Assalamu alaikum mtazamaji wa Abu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu bana. Kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe Abu Jdawi Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tunaziweka, na usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa pindi tu ambapo taarifa tunakuwa tumeziweka kupitia hapa ndani ya Abu Jdawi Online TV, chaneli ya kipekee ambayo inakupa taarifa zote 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 za kijamii na za kidini. Muhimu tu ni zile ambazo zinakaa kwenye misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. So leo moja ya story ambayo iko trend sana toka siku ya jana ni story ya video clip ambayo inaonekana kutokea pale Tanga, ikionyesha gari ambayo ilikuwa limeteketea kwa moto Tanga pale barabara ya 7, lakini msahafu ukiwa unaonekana kabisa kwamba kwenye zile sehemu ambazo kuna aya hazijaungua, yani ziko vile vile, ziko kama kitabu kilivyo toka dukani. Kwa hiyo sehemu zingine ambazo hakuna aya, kuna maandishi ya kawaida, ndio sehemu ambazo zimekuwa zikiungua. Lakini pia matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, si tu katika nchi ya Tanzania bali katika maeneo mbalimbali ya duniani. Matukio kama haya yamekuwa yakitokea, lakini kumekuwepo na maswali mengi. Watu wengine huwa wanahisi kwamba inawezekana ikawa ni katika Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha uwezo wake, lakini pia kuna upande ambao unasema ni kitu tu cha kawaida, inawezekana moto ukawa haukufika kwenye eneo husika, kwa hiyo ukashindwa kuunguza lile eneo. Kwa hiyo changamoto imekuwepo iko hivyo. Wapo ambao wanaamini kwamba Allah huwa anaonesha miujiza yake, lakini pia wako ambao wanaamini kwamba inawezekana moto haukufika katika hizo aya. So si pia kupitia hapa ndani ya AJ Online TV tumeona sio shida tumtafute hapa Sheikh Ismail Juma kutokea jijini Mwanza, Tanzania, ambaye tupo naye pia hapa, anatueleza na anatupa ufafanuzi hasa kuhusiana na hili kwa upana wake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masala ambayo yanazunguka katika vichwa vya watu ni watu kujiuliza swali kwamba labda ikitokea nyumba imechomeka, nyumba mzima, na ndani yake kukawa kuna mswahafu, kisha mswahafu usiweze kuchomeka, vikachomeka vitu vyote. Je, hili ni jambo la mkinika? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha utendakazi wake, lawezekana jambo hilo likawa kwa sababu ya kuonyesha kudra na utendakazi wa Mwenyezi Mungu na kuonyesha kwamba hiki kitu nyinyi mnakipinga, lakini kweli ushahidi wake ni hivi, muujiza wake ni hivi, kwa sababu Qur'ani ndo mu'jizatun khalida. Inawezekana tujue hivyo, ni muujiza ambao kwamba unakaa milele. Hata kuna hadithi iko wanasema kwamba lau ju'ila alqur'anu fi ihabin thumma ulqiya fi nnari mahtaraq, lau Qur'ani itajaliwa katika ngozi halafu ngozi ile itoswe katika moto, mswahafu hauwezi kuteketea. Ulamai wakaja na maneno yao mengi sana katika kuitolea tawili hadithi hii. Alimamu al-Asma'i akasema, yani lao mtu atahifadhi Qur'ani, atahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu kisha awekwe katika moto, basi hawezi kuteketea. Maneno haya vile vile tunaweza tukasema naam, yawezekana mswahafu usiweze kuteketea kabisa, yawezekana, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi hakika sisi ndo tumeteremsha dhikra, utajo, na sisi ndo wenye kuhifadhi. Yani kwamba kuhifadhi na kuto kunini kufanyiwa taharif, kupinduliwa, kupondolewa. Qur'ani kila unapotaka kuibadilisha haibadiliki. Kulitokea katika nchi za magharibi huko kutaka kubadilisha maneno mawili tu katika Qur'ani, wakasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, ile ghaira wakaiondosha wakaipeleka kule inna dina inda Allahi alislam, wenyewe wakasema inna dina inda Allahi ghairu alislam, ghairi tu akaondosha huko waman yabtaghi Alislama dina nikawa hivyo, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Ghairi wakaiondosha. Halafu huku wakasema waman inna dina inda Allahi ghairu lislam, dini hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni isiyokuwa Uislamu. Wakafanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametawalia kuhifadhi Qur'ani. Sasa ulamai wakaja, wanachuoni wakaja wakaweka wazi kwamba hiki ni kitu ambacho kwamba kiko makosa, na vingi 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 wamevifanya, lakini Mwenyezi Mungu anaihifadhi Qur'ani. Hivyo Qur'ani inawezekana ikawekewa tukio kama hilo, Mwenyezi Mungu akataka kuonyesha namna gani kitabu hiki watu wanakibeza, lakini kina mambo mangapi, na ni wengi kadha kadha wametaka kufanya. Kuna wale waliochana mswahafu wale, basi wanasema ilikuja maji kama tsunami ikawachukua. Yote ni kwa sababu ya nini? Yote ni kwa sababu ya kuhifadhi Qur'ani. Sasa yumkini katika lile eneo laweza likatokea kweli vyombo vyote katika nyumba vikateketea, mswahafu kabakia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuonyesha kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kuweza kuonyesha namna gani kitabu hiki utukufu wake ulivyo. Hivyo tunapotaka kuoanisha tusitie shaka, kwa sababu moto unapofanya kazi ya kuteketeza ni amri ya Mungu. Lao Mwenyezi Mungu akataka moto usiteketeza, huwezi kuteketeza. Nabii Ibrahimu huyo hapo alayhi salam alitoswa katika moto, lakini moto mida huko katika amri ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu asema sasa moto nakuamrisha wewe uwe bardan wa salama na ala Ibrahima, ukawa hivyo hivyo. Si jambo la kusema kwamba labda ni mipango, hapana. Yawezekana ikawa ni kweli kabisa mswahafu usiweze kuteketea kwa sababu ya kuonyesha kudra na kwa sababu ya kuwaonyesha watu wengine ambao kwamba hawakubali kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu waweze kukubali. Hilo lawezekana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huo ni ufafanuzi kutoka kwake Sheikh Ismail Juma kuhusiana na hili tukio la kuungua msaafu, lakini pia aya zisiungue. Hii ni Abuu Jdawi Online TV.